إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Thumma amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aya ambayo tutazungumzia kuanzia darasa letu leo ni aya ya 80 ndani ya surati Al-Anbiya. Kauli ya Allah aliposema, wa'allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fahal antum shakirun. Aya hii ikiwa inafuatizisha ule mtiririko wa kisa cha Nabiullahi Daudi pamoja na mwanawe Suleiman. Darasa yetu ya jana tulizungumzia namna wawili hao, mtu na mzazi wake, walivyotoa hukumu mbalimbali katika wale ambao walikuwa wakigombana kuhusu wanyama kuingia kwenye shamba la mtu mwingine. Allah tabaraka wa taala anasema kabla aya hii, fafahamnaha Suleiman, tukamfahamisha kadhia hiyo Suleimani, wa kullan ataina hukman wa ilma, na kila mmoja katika wawili hao tulimpa hikma na tulimpa ilmu. Wasakharna ma'a Daud aljibal, na tulimfanyia taskhiri pamoja na Daudi majabali na milima, yusabbihna, yakisabihi pamoja na Daudi. Wataira, pamoja na ndege. Ndege nao pia walikuwa wakisabihi pamoja na Daudi. Kumekuja kauli mbalimbali kuonyesha namna ndege walivyokuwa wakisabihi. Yasemekana, imekuja katika baadhi ya riwaya kwamba Daudi alikuwa na sauti nzuri sana, sauti ambazo alipokuwa akisoma Zaburi basi ndege nao pia hufuatizisha, akisabihi, kumsabihi Allah tabaraka wa taala kwa uzuri wa sauti yake na taskhiri ya Allah tabaraka wa taala kwa viumbe hivi, navyo vilikuwa vikifuatizisha vile anavyofanya Daudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa akimsikiliza Abdullah bin Mas'ud akisoma Qur'an. Akisoma Qur'an analiwazika sana kutoka kwa mtu mwingine. Na Abdullah bin Mas'ud ilikuwa hakujua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anamsikiza akisoma Qur'an, mpaka baadaye ajaona kumbe Mtume alikuwa yuko bize kumsikiliza. Mtume akamwambia Abdullah bin Mas'ud, lakad utita mizmar min mazamiri Daud, kwa kweli wewe umepewa sauti nzuri kama sauti iliyokuwa ya nani? Ya Daudi. Abdullah aona kwamba kumbe Mtume ulikuwa unisikiliza, basi mimi ningelijua kwamba uko pembeni yangu unasikiliza, ndio ningeinyoosha zaidi sauti yangu ili ukaliwazika Mtume. Lakini sikujua, ungeniambia kwamba wanisikiliza, basi na mimi ndio ningechunga na kuinyoosha na kuipindisha sauti yangu ili ukaliwazika. Hii ni kuonyesha kwamba Daud alikuwa amepewa sauti nzuri sana katika kuisoma Zaburi na katika kumsabihi Allah tabaraka wa taala. Lakini kubwa ni kuona kwamba Allah tabaraka wa taala milima, ndege, hawa wote aliwafanyia taskhiri Aliwadhalilisha kwa Daudi, ikawa anasabihi nao kumsabihi Allah tabaraka wa taala. Wali Sulaimana, naam, wa'allamnahu san'ata labusin lakum, na tulimfundisha yeye Daudi utengenezaji wa vazi la kivita kwenu nyinyi. Lituhsinakum min ba'sikum, ili mavazi hayo yapate kuwakinga nyinyi katika vita vyenu. Fahal antum shakirun, basi hamshukuru kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Na yasemekana uunzi huu ulianza katika kipindi cha Daudi. Kabla ya Daudi ilikuwa hawajui namna ya kutengeneza mavazi ya kukinga silaha. Daudi ndio alioanzisha jambo hili, ambapo mpaka leo watu au wanadamu wamepata teknolojia hii, wameiboresha zaidi. Mtu anatengeneza vazi la kukinga kichwa, vazi la kukinga kifua, kukinga tumbo na viungo vingine. Haya yalianza wakati wa nani? Wakati wa Daudi. Allah tabaraka wa taala akitueleza hapa, wa'allamnahu san'ata labusi lakum, na tulimfundisha yeye uunzi na utengenezaji wa vazi la vita. Lituhsinakum min ba'sikum, ili yapate kuwahifadhini na kuwakingeni kutokana na vita vyenu. Fahal antum shakirun, je nyinyi hamshukuru? Je nyinyi hamuonyeshi shukurani kwa Allah tabaraka wa taala? Na Daudi huyu Allah tabaraka wa taala katika aya nyingine anasema wa alanna lahu alhadid. Katika moja ya taskhiri aliyofanyiwa Daudi ni kupewa uwezo wa kukilainisha chuma hata kiwe ni cha aina gani. Ni moja katika uwezo aliopewa. Kwa hiyo haya mavazi ya vita ilikuwa anayatengeneza na chuma. Akishika chuma hata kiwe cha reli kile kitalainika na atatengeneza kofia, na akikishika kitalainika atatengeneza shati au atatengeneza suruali bila kukiingiza kwenye mashine kama kinavyofanywa sasa hivi. Hii yote ilikuwa ni taskhiri ya Allah tabaraka wa taala aliyomfanyia baba yake Suleimani mzee Daud alayhi massalatu wassalam. Hayo ndiyo aliyopewa baba. Fahal antum shakirun, Allah anasema vipi basi hamshukuru? Mbona hamshukuru nyinyi? Tumwangalie mtoto naye alipewa nini? Kwa sababu nyumba hii ilikuwa ni nyumba ya kiilmu, ni nyumba ambayo ilipewa mambo mengi. Tumeona katika msuguano wa hukumu, baba kahukumu hivi, mtoto naye kakeseli hivi. Lakini kwa kuwa wote ni mitume, walifikia wakati wakakubaliana, hukumu ya mtoto ndio ikafanya kazi katika yule mwenye mbuzi wake na yule mwenye shamba lake. Wali Sulaimana riha, na tulimpa Suleimani taskhiri ya upepo, asifatan, wenye kuvuma kwa nguvu, wenye kuvuma kwa kasi. Tajri biamrihi, upepo ambao ulikuwa ukitembea na kwenda kupitia amri ya Suleimani. Anavyotaka Suleimani, upepo ndio unavyoenda. Pepo huu mchukue umpeleke kule, basi utachukuliwa, utakwenda angushwa huko. Pepo huyu usimpeleke kule, acha hivi, upepo unaacha. Yani ulikuwa ukimsikiza Suleimani anataka nini. Upepo huu ambao tunauona sisi ni wa kawaida, lakini Allah aliufanyia taskhiri ukawa unatii kwa nani? Kwa Suleimani alayhi salatu wassalam. Wali Suleimana riha, na tulimfanyia taskhiri Suleimani katika upepo, asifatan, hali ya kuwa ni wenye kuvuma kwa kasi na kwa nguvu. Tajri bi amrihi, ukitembea kwa amri zake, ila al-ardhi allati barakna fiha, kuelekea katika ardhi ambayo tumeibariki ndani yake. Ardhi iliyobarikiwa na Allah ndani ya Qur'ani ikizungumzwa hivyo inakusudiwa wapi? Kama mtakuwa mlikuwa ni hadhir kwenye darasa. Baitul Maqdis au Mashariki ya Kati tunaweza kusema. Kwa sababu gani? Swali jingine. Kwa sababu gani ardhi hii Allah ameisifu kwamba aliibariki? Imetoka mitume na manabii wengi, karibia wote kasoro wachache wametoka pale. Kwa hiyo ilikuwa ni ardhi khasba yenye rutuba ya kupatikana manabii na mitume na dawa. Lakini pia ardhi ya Sham ilikuwa ikisifika kwa matunda, mazao mengine, ilikuwa ni bora. Allah alibariki pia katika mambo hayo. Tumeelewana? Kwa hiyo Suleiman na mzee Daud Wao walikuwa sehemu za Iraki. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Suleimani anapotaka kuja Sham, basi ilikuwa asafiri kupitia nini? Kupitia upepo. Ni sehemu ndefu, sehemu ya masafa, lakini kwa taskhiri ya Allah aliyoifanya katika upepo kusikiliza anachotaka Suleimani, Allah tabaraka wa taala alikuwa akimsafirisha Suleimani kutoka Iraki kuja Shamu kupitia upepo, na kutoka Shamu kurudi Iraki kupitia upepo, kama anavyoeleza hapa, wali Suleimana riha asifa tajri bi amrihi, upepo ukienda kupitia amri yake, ila al-ardhi allati barakna fiha, kuelekea katika ardhi ambayo tumeibariki ndani yake. Wa kunna bikulli shay'in alimin, na sisi tulikuwa katika kila kitu ni wenye kujua, vyote twavijua hivi kwamba huyu bwana ana taskhiri tumemfanyia ya upepo, huyu mzee ana uwezo wa kukuja chuma akatengeneza anachotaka. Kwa hiyo sio kwamba walikuwa ni ujanja wao, ni sisi ndio tunaofanya hivyo. Allah anasema, tumeelewana eh? Asisifiwe Suleimani katika upepo, wala asisifiwe Daudi katika kutengeneza chuma ikawa vazi. Allah anasema wa kunna bikulli shay'in alimin, sisi tulikuwa katika kila kitu ni wenye kujua na kufuatilia. Wa minashayatini man yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan duna dhalik wa kunna lahum hafidhun, na wapo miongoni mwa shetani waliokuwa wakipiga mbizi katika bahari. Au wote, yani Suleimani akitaka lulu au akitaka marjani au akitaka chochote, basi anawaambia wale majini kwamba nenda baharini ukatafutie lulu au marjani au chochote katika vitu vya dhahabu. Kwa hiyo walikuwa na jeshi la majini specially hilo la kupiga mbizi tu kwenda kumtafutia mzee vitu huko katika bahari. Kwa hiyo Allah anasema wa minashayatin, na wapo miongoni mwa mashetani man yaghusuna lahu, waliokuwa wakipiga mbizi kwa ajili ya Suleimani. Wayamaluna amalan duna dhalik, na walikuwa wakifanya matendo mengineyo yasiyokuwa hayo. Maana yake kazi nyingine zisizokuwa hizo. Acha kupiga mbizi, kuna ambao kazi yao ni kuchimba. Nafikiri sijui ni wapi darasa hili lilitoa namna ya Suleimani alipofunga msafara wa kutaka kwenda Saba, katika nchi ya Saba Yemen, nafikiri ni Tanga, sio hapa. Wakati kuna surati Saba na surati Qasas, nafikiri tulikuwa tukuifasiri namna ya Suleimani alivyotuma wanajeshi wake wa kijini kwenda kuichukua arshi ya Balqis. Wakati Suleimani yuko katika msafara wake wa kufanya survey, akiwa na jeshi lake la majini, akiwa na jeshi lake la ndege, akiwa na jeshi lake la binadamu. Wanasema baadhi ya mufasirina alikuwa akitoka Sham anaenda sehemu za Yemen, nchi ya sehemu ya Saba ndani ya Yemen. Sasa katika baadhi ya ukaguzi wake katika jeshi lake la kutafuta maji, maana yeye alikuwa na ndege. Huyu ndege kazi yake ni kusurvey maji. Msafara wake unapokuwa uko porini au uko kwenye jangwa na watu wamekosa maji, huyu ndege ilikuwa kazi yake ni kutafuta maji kwenye ardhi. Anapoona sehemu maji, anapoangalia kwenye ardhi, anaona chini kwamba hapa pana maji. Akishaona hapa pana maji, anamwambia mzee Suleimani, hapa pana maji. Mzee Suleimani anawaambia wale maalumu majini wale wa kuchimba kwamba chimbeni hapa haraka. Basi dakika mbili pamechimbwa na watu wamepata maji. Hawa alikuwa nao. Sasa katika safari ya kuelekea Yemen, mzee Suleimani hakawa hakumuona yule mtu wa kufanya survey yake, yule ndege. Ndipo pale aliposema mali ara la ara alhudhuda am kana min alghabirin la u'adhibannahu adhaban shadidan au la adhbahannahu au la ya'tiyanni bisultani mubin. Mbona katika ukaguzi wangu wengine siwaoni hapa? Yuko wapi Hudhud? Anauliza mzee Suleimani. Aambiwa Hudhud pia sisi tujui kenda wapi, kaporochoka hapa, tukaondoka tu. Asema basi akirudi mwambieni kwamba nikimshika basi nitamwadhibu adhabu iliyokuwa kali, au nitamchinja watu wamle supu. Tumeelewana? Au nitamwadhibu adhabu ambayo hajawahi kuiona, adhabu nzito. Watu wasema leo mzee kakasirika. Kijidege hiki tu akiwekea ahadi nzito hicho kihudihudi chenyewe ukikishika kidogo tu.
Mzee leo kweli kakasirika mpaka atoa adhabu kali hizi, adhabu tatu. Adhabu ya kwanza ataadhibiwa au atachinjwa au kama atakasalimika na mawili haya aje na habari ya kumkinaisha mzee. Basi katika msafara kuendelea kutahamaki, kijidege kile kikarudi. Kwa nzia cha kukaruka, ambao wewe leo utashikwa, leo utachinjwa, leo watu watakupa supu. Kuna nini? Ambao mzee leo kakasirika, katika utafiti wake kakukosa. Ambia ngoja nijisalimishe mwenyewe kabla mzee hajanishika. Alivyofika akaanza kumwambia, ahattu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in binaba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum. Tumeelewana eh? Asema mimi mzee usinilaumu, huku kuondoka nilipata mawazo na nilipata habari kwamba kuna sehemu kuna mwanamke huko anawatawala wanaume. Mwanamke huyu tena anawaongoza wanaume katika eneo hilo, na huyu mwanamke na watu wake wanalisujudia jua kinyume cha Allah tabaraka wa taala. Ndio maana nikaona kama nitakuja kuomba ruhusa wewe mpaka niende kule, naweza nikapoteza direction nisifike vizuri. Kwa hiyo niliona tu nichoropoke niende haraka ili nikapate habari nikuletee mzee. Si kweli wewe? Maana leo nilikuwa nimekuwekea adhabu nikuchinje. Hizi habari ni za kweli? Asema za kweli mzee. Kwa nini kudanganya? Ambiwa haya, kama ni za kweli. Mzee akamwambia niache kwanza, niangalie tufanye nini, tufanye upelelezi, alafu tutajuana tutafanya vipi. Mzee Suleimani akatulia, lakini katika utulivu wake kumbe alikuwa andika barua. Alipoandika barua mpaka mwisho, min Suleiman nabiyullahi ila Balqis malakatu Saba, kaiandika hivyo kwamba barua hii unapoipokea yatoka kwa Suleimani mtume wa Allah, ikufikie wewe Balqisi mwanamke unaotawala Saba nchini Yaman. Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin, akaandika hivyo kwamba itakapokufikia barua hii jisalimishe haraka kwenye mikono yangu na wala usilete kibri wewe na jeshi lako. Akamwambia yule Hudhud, haya chukua hii barua, si wasema kuna mwanamke anatawala watu huko na anasujudia jua, haya chukua hii peleka. Yule ndege akachukua ile, akapiga safari mpaka alivyofika Saba. Yasemekana katika lile hekalu la yule mama na ile ikulu yake kuna sehemu hiyo zina vitundutundu ambazo yeye ndo anabakia pale kuangalia namna gani atasujudia lile jua. Yeye akaenda simama sehemu ile ile. Yule ndege aliposimamia, yule Malik akisubiri wakati wa kuliabudu jua, aona jua halioni katika zile ishara zake alizoziona. Mbona leo hili jua ambalo twasujudia siku zote, mbona humu mwangu halionyeshi dhahiri tukalisujudia? Kuangalia, kupiga jicho hivi, amuona kijidege kimeziba pale. Ah, ni yule ndo alioziba, ndio maana leo nimeshindwa kufanya ibada yangu ya kusujudia jua. Sasa yule ndege naye alifanya makusudi vile ili yule mama apate intibah, amweke ile barua aione. Alivyoona tu angalia pale na kashamuona, akaiangusha ile barua. Yule mama akaichukua barua ile akaisoma. Hali nzito hii, nchi yetu sasa imefikia pabaya. Akaichukua akawaita watu wake wale wa karibu, akawaelezea kwamba inni ulqiya ilayya kitabun innahu min Suleimani wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Awaambia watu wake, mimi nimeletewa barua hapa. Barua hii inaonyesha kwamba inatoka kwa Suleimani. Tena imeandikwa kwamba assalamu ala man ittaba'a alhuda min Suleiman ila malikati Saba. Inatoka kwa Suleimani kwenda kwa mfalme wa kike wa Saba. Mwasemaje watu wangu? Huyu bwana kaandika katika barua maneno mafupi tu ambayo yamejaa ujumbe mzito, alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Ndio maneno yake aliyoandika Suleimani. Kwa hiyo mwasemaje watu wangu? Wale wazee wasema sisi tuna nguvu, unachotaka wewe sisi tutafanya. Wal amru ilayki fanzuri madha ta'murin. Wewe ndio mwenye amri, unachotaka sisi tutafanya. Ukisema tuende tukashambulia, tutashambulia. Ukisema tubakie, tutabakia. Yule mama kwa kuwa Allah amempa ufahamu mkubwa, akawaambia maneno haya, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yaf'alun. Kawaida hawa watu wanaposhambulia miji ya watu huleta uharibifu mkubwa na kuwafanya watu wake waliokuwa na heshima wakose heshima na wawe wanyonge. Hivi ndivyo wanavyofanya. Na mimi nitaangalia namna gani huyu tutampima na yeye. Yes, katuletea barua.
Na mimi nitampima kumuona kwamba ni mtu anahitaji maslahi ya kidunia au kweli yeye ni mtume katika watume ambao wametumwa na Allah tabaraka wa taala. Na yeye akapanga mbinu sasa ya kupeleka mjumbe ili na yeye aende akamwangalie Suleimani kwamba ni kweli ni mtume au Suleimani yeye anataka tu maslahi ya kidunia. Akamwandaa mjumbe, akampa maelekezo mazuri, akamwandalia na zawadi kubwa kwamba ampelekee Suleimani, alafu amfikishie ujumbe kwamba mama kule amepata salamu zako, kwani kuna lipi? Kuna tatizo gani? Waulizwa wataka nini? Labda akatoka mjumbe yule na msafara wake akafika mpaka kwa Suleimani. Alivyofika kwa Suleimani, baada ya mazungumzo akatoa zawadi ile kumpa. Na siku zote zawadi, ukishapokea zawadi, tumeelewana eh? Maana yake wewe ushaonyesha udhaifu fulani, kuna mambo huwezi kuyasimamia tena. Kwa hiyo na hivyo ndivyo yule mama alivyokuwa amempinga mzee Suleimani, amempangia mzee Suleimani ili ampime kwamba kweli ni mtume au si mtume katika mitume ya Allah tabaraka wa taala. Ilivyofika zawadi ile, Suleimani alivyoifungua amwambia, da, mnanipa mazawadi yale aliyonipa Allah tabaraka wa taala ni bora kuliko zawadi zenu hizi. Kwa hiyo nakwambia kwamba rudi na zawadi yako hii, na mimi nitamjia huyo mtawala wenu kwa jeshi kubwa ambalo hataweza kulisimamia na kupingana nalo. Yule bwana akachukua zawadi yake ile akarudi kwa yule mama. Mama alivyorudishiwa ile zawadi ile akagundua kwamba jamani, huyu siye mfalme tu, huyu ni kweli ni mtume, ana maongozo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu ingelikuwa ni mtu wa kidunia hana wahi kutoka kwa Allah, basi zawadi hii ilivyokuwa nzuri ni wazi angeichukua na ingemlainisha, asingeingia tena katika mapambano na mamlaka ile inafuata. Kwa hiyo ninachowaambia, sisi tufungeni safari kuenda kwa Suleimani, tujisalimishe, kwa sababu huyu inaonyesha kwamba ana jeshi kubwa na sisi hatuwezi kupingana naye. Yule mama akapanga msafara na watu wake wakajisalimisha. Suleimani naye kule awaambia wanajeshi wake, man yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin, ni nani katika nyinyi wanajeshi wangu ambaye atakwenda ichukua ile arshi yake, kiti chake, kabla hawajafika hapa kuwa ni Waislamu, kabla hawajasilimu, nataka mmoja aende akalete ile arshi yake. Maana yake Suleimani ni nini? Maana yake kwamba atakawakifika yule mama imshangaze kwamba mbona imekuja arshi yangu hapa na mimi nimeiacha kule nyuma. Na ndivyo alivyojitokeza mmoja katika ifrit min aljinni, faqala ana atika bihi qabla an taquma min makamik, akamwambia Suleimani, mimi nitakuletea kile kiti kabla wewe hujasimama hapa, hujaondoka kwenye darasa lako hapa. Si watu wa darasa mzee, mimi nitakwenda kichukua. Na ni mbali kutoka Shamu mpaka huko Yaman, ni sehemu ya mbali ya kwenda labda nusu mwezi au mwezi mzima. Lakini yule bwana amwambia, hili darasa unalotoa hapa au hili somo unalozungumza hapa, mimi nitakuletea kiti kile kabla hujamaliza. Mzee Suleiman akasema, jeshi langu lote ndio spidi yenu hiyo, ndio wa mwisho huyu, kwamba masaa mawili au saa moja na nusu ili ndio itakuwa imefika, hakuna kidume hapa. Ndipo aliposimama bwana mmoja ambaye amepewa ilmu ya kitabu, wengine wanasema alikuwa ni katika jini, wengine wanasema katika wanadamu, wallahu aalam. Akasema, ana atika bihi kabla an yartadda ilaika tarfuka, mimi nitakuletea kiti chake hicho kabla jicho lako halijafumba, kupepesa na kufumba, yani kufanya hivi tu kitakuwa kimeshifika, maana hata sekunde haitochukua, mimi nitakuwa nimekuwekea mbele yako. Suleiman akasema, huyu ndio ninamtaka. Akamwambia, haya nenda sasa. Akaenda akakichukua. Msafara wa Balkis uko njiani unakuja kujisalimisha kwa Suleimani. Basi yule bwana kweli akaenda kileta kile kiti kabla msafara ule hujafika, mpaka msafara wafika. Suleimani awapokea wale wageni wake, wanazungumza pale, wanaelezana. Anamwambia, haya sasa mimi ninachotaka kukuonyesha kwamba aha kadha arshuki, hiki ni kiti chako unachokalia kule cha utawala. Yule mama kakiangalia, maana kilikuwa tayari Suleimani amesema kibadilishwe badilishwe kidogo. Hiki ni kiti chako. Yule mama kaangalia akasema, kaannahu hu, kana kwamba ndicho. Suleimani alimuuliza swali la kumtega na yule mama alimjibu swali la kumtega mwenzie. Aha kadha arshuki, kiko hivi, kina sampuli hivi. Hakumwambia hadha kursiyuka, hakumwambia hivyo, au hakumwambia hadha arshuka, akamwambia aha kadha arshuki, hivi ndivyo kilivyo kiti chako, kwa swali la mtego. Na yule mama kwa kuwa anaufahamu naye hakumwambia ndicho, wala hakumwambia Sicho. Akamwambia kaannahu hu, kana kwamba ndicho, kama kwamba ndicho, akiangalia angalia. Basi mazungumzo pale yakapita. Suleiman akampitisha katika jumba lake la utawala. Yule mama akastaajabishwa kwa sababu jumba lile lilikuwa limenakshiwa na marumaru, Waswahili wanasema, au taizi hizi. Basi yeye alihisi labda kwamba ni maji yamemwagika, asega nguo zake. Amwambia hii ni marumaru tu hizi, usiwe na wasiwasi, hakuna maji yaliyoingia. Kama wale ambao wameshatembelea malaika, eh? Nani kashafika malaika? Wengi nafikiri kwa sababu ni wenyeji hapa. Kuna kioo pale chini kimetandikwa, alafu maji unayaona. Kwa hiyo ukienda uweza ukaenda ukaona kwamba utatumbukia, kumbe unaweza kutembea ukaenda. Ndivyo hivi mama alivyotegwa. Lakini mwisho wa yote mama huyu alisilimu pamoja na jeshi lake kwa ajili ya dawa aliyofanywa na nani? Na Suleimani. Na dawa iliyoanza asili yake ni nani? Yeah. Nani ilikuwa chachu na chanzo cha mpaka huyu mama kuingia kwenye Uislamu? Al-Hudhud katika jeshi la nani? La Suleimani. Kijidudu kidogo, kijindege kidogo ambacho kilitafuta mbinu, kilisikia habari, kinatafuta alafu kikamletea Suleimani. Maana yangu ni kwamba Suleimani Allah tabaraka wa taala alimfanyia taskhiri ya viumbe vingi. Alikuwa na majeshi ya majini, alikuwa na majeshi ya wanadamu, alikuwa na majeshi ya ndege, alikuwa na majeshi ya sampuli mbalimbali, kama ambavyo aya zetu zitazidi kutuelezea katika mwenendo wetu. Wa minashayatini man yakhusuna lahu, na wapo miongoni mwa shetani waliokuwa wakipiga mbizi kwa ajili ya Suleimani alayhi salatu wassalam. Wa ya'maluna amalan duna dhalik, na wakifanya kazi nyingine zisizokuwa hizo za kupiga mbizi. Wa kunna lahum hafidhin, na sisi tulikuwa ni wenye kuwahifadhi hao wanadamu ambao walikuwa wanachangamakana na nani? Na majini, kwa sababu majini yalikuwa yako pamoja na wanadamu, na wanadamu hawawaoni majini, lakini majini yanawaona wanadamu, kama Allah tabaraka wa taala alivyosema, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, nyinyi wanawaoneni na wao na kundi lake hawawaoneni nyinyi. Kwa hiyo hapa inaweza tuna majini kama tulivyosema kwenye darasa zetu, lakini sisi hatukupewa uwezo wa kuwaona, lakini wao wanawaona. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema wa kunna lahum hafidhin, na sisi tulikuwa tukiwahifadhi wao, tukiwahifadhi wanadamu kutokana na TV. Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam aangalie wenzie walipitia kwenye mapito gani. Yani anafanywa taslia na maliwazo kwamba usione wewe yanakukuta mazito. Mwangalie Ismail, mwangalie Ayubu alivyoishi, mwangalie Ibrahimu alivyoishi, ili iwe ni mwelekeo na maelekezo ya kukuweza wewe kutulizana, kisikusumbue kitu katika dunia hichi, wale usione ajabu. Na vile vile si mtume tu sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ni maelekezo na mafundisho kwetu sisi kuwa na subira katika yale ambayo yanatupata, kwa sababu sisi pia ni binadamu kama walivyokuwa manabii, bali wao yaliwakuta na sisi pia yanatukuta. Kwa hiyo yanakukuta utakapomkumbuka Ayubu amepatwa na maradhi miaka mingi, basi maradhi unayoyapata wewe utakuwa ni jambo la kawaida, utaona ni Allah tabaraka wa taala. Ukiwa wewe katika dawa yako unapigwa mawe, unatukanwa, wewe utaona kwamba Ibrahimu alifanywa hivi, mimi na nini? Kwa hiyo utakuwa unaliwazika. Kwa hiyo hii ni mifano ambayo Allah tabaraka wa taala anamtaka mtume wake aliwazike nayo, lakini na sisi pia tuwe tunaliwazika nayo. Wa adkhalnahum fi rahmatina, Allah anasema tuliwaingiza hao katika rehema zetu, katika utume wetu, maana yake wote tuliwapa utume hao. Wa adkhalnahum fi rahmatina, na tuliwaingiza katika rehema zetu. Innahum minas salihin, hakika hao ni miongoni mwa waliokuwa wema. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dhunnun, mamjua Dhunnun? Nuni katika lugha ya Kiarabu ina matumizi zaidi ya moja. Nuni ni harfu min hurufi alhijaiya, ni moja katika alfabeti, herufi zinazounda maneno ya Kiarabu. Unaanza alifu, baun, tau mpaka unafika annuni. Lakini annuni ni ismu min asma'il huti, ni moja katika majina ya samaki. Tumeelewana eh? Kwa hiyo anaposema Allah tabaraka wa taala wadhannuni, anakusudia sahibul huti. Tunapomzungumzia nabii ambaye ana lakabu hiyo, tunamkusudia nani?
Tunamkusudia Yunus alayhi salatu wassalam, kwa sababu ndiye ana kisa ambacho kinaambatana na nini? Na samaki, kama ambavyo tutaona. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema wadhannuni, na yule mwenye samaki, idhahaba mughadhiban, ambapo pale alipokwenda na kuondoka hali ya kuwa amekasirika kuacha watu wa mji wake, fadhanna alla nakdira alayhi, akidhania kwamba sisi hatutoweza kumzuia na kumfanyia tadhiq. Tumeelewana eh? Yeye alihisi kwamba akienda basi atakuwa huru tu anakokwenda, Allah hatomfanyia tadhiqi na kumbana na kumrudisha kule ambako amekosea. Fanada fi dhulumati, na yeye akaomba katika viza, akiwa katika viza vinene, akiomba huku akisema alla ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe Allah, subhanaka, utakasifu wa mabaya wote ni wako wewe, inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa madhalimu. Yunus alayhi salatu wassalam alipopelekwa katika watu wake kwenda lingania, watu wake walikuwa ni wakaidi, watu wake walikuwa hawataki kumwelewa, kama vile ilivyokuwa msuguano mkubwa wa Nuhu na watu wake, na yeye Yunus naye ni hivyo hivyo. Kwa hiyo lile likampelekea kuona kwamba watu hawa hawana nafasi tena ya kuwaidhika na haya ninayoyazungumza. Kwa nini nisitafute mji mwingine nikenda walingania watu, huenda wakaisikiza dawa ya Allah kuliko kushindana na watu hawa manunda wasiosikia, wasiojua na wasiokuwa na utu. Akawaacha kwa hasira na kuchukia. Kumbe lile analolifanya lilikuwa ni makosa. Allah alimpeleka pale, kwa nini aache kituo chake cha kazi ende kwenye kituo chengine? Kwa hiyo Allah anasema alivyoondoka kwa hasira zile, Allah naye akampatiliza. Alivyompatiliza, alivyoingia kwenye jahazi, kama baadhi ya mufasirina wanavyosema, avuke kwenda kwenye kijiji anachokitaka, ndipo jahazi lile likawa limeelemewa na mzigo. Watu ikawa sasa lazima wapige kura kwamba mizigo ipunguzwe. Na miongoni mwa kura zilizoangukia ni Nabiullahi Yunus alayhi salatu wasalam, lazima atupwe majini ili jahazi lipate kwenda salama. Kapigwa kura mara ya kwanza ikamwangukia, watu wakamwona aibu, jamani tuirudieni kura bwana, eh? Simwajua huyu bwana huyu. Ikapigwa mara ya pili ikamwangukia, watu wakasema ah, huyu jamaa vipi tena? Ikapigwa tena ikamwangukia, ikaonekana hakuna njia, tutamuona haya mpaka saa ngapi? Atupwe. Akatupwa baharini. Alivyotupwa baharini, Allah tabaraka wa taala akampa ilhamu samaki akammeze. Tena samaki yule akapewa na amri kwamba asivunje mfupa wowote wa Yunus, wala asimparure na wala asimchane chane katika mji, ambakishe Yunus awe salama kwenye tumbo lake. Samaki yule Yunus alivyotupwa tu baharini, yeye haraka akafanya haraka, akaenda mdaka akamwingiza katika tumbo. Sasa mule kwenye tumbo Yunus akaona huu ni mtihani mkubwa Allah tabaraka wa taala amempa. Pale pale kamjia akili kwamba huenda Allah tabaraka wa taala amenipa mtihani huu kwa lile nililofanya. Ndipo alipoleta dua hii, alla ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mwenyezi Mungu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, wewe umetakasika na kila uchafu, hakika mimi nilikuwa ni miongoni mwa waliodhulumu. Akakaa kwenye tumbo lile la samaki. Na Allah tabaraka wa taala ile picha akainukuu, anatusimulia namna alivyokuwa Yunus katika lile tumbo. Angalia mwanzo wa hii aya tuliyosoma, anasema wadhannuni idhahaba mughadhiban, nakumbuka pale yule bwana wa samaki alipoondoka katika kijiji hali ya kuwa amechukia. Fadhanna alla nakdira alayhi, na yeye akidhania kwamba sisi hatuwezi kumbana na kumkamata. Fanada fi dhulumati, na huku akimuita na kumwomba Allah tabaraka wa taala akiwa katika viza. Fi dhulumati, adh-dhulumatu jamu dhulma, maana yake alikuwa kwenye viza vingi. Kwanza yuko kwenye kiza cha samaki, tumbo lile lina kiza ndani yake. Pili, yuko kwenye kiza cha bahari. Tatu, yasemekana ilikuwa ni usiku, yuko kwenye kiza cha usiku. Angalia, Allah tabaraka wa taala pia aliona kuna mja wake pamoja na kiza hicho kwamba anamuomba, na yeye Allah tabaraka wa taala alimsikia. Je, wewe ambaye uko kwenye mwanga, hatusemi kwamba Allah Ni uzito kuona kwenye kiza, lakini tunaonyesha kwamba namna gani Allah tabaraka wa taala ambaye ni mwepesi wa kusikiza vilio vya waja wake. Wewe muombe Allah tabaraka wa taala. Kuna watu walikuwa kwenye matatizo makubwa kukushinda wewe, lakini Allah aliwasikiza vilio vyao na akawatatulia matatizo yao. Mmoja wao ni Yunus, alikuwa kwenye kiza cha tumbo ya samaki, yuko kwenye kiza cha bahari, maji ya bahari, yuko kwenye kiza cha usiku, lakini Allah pia alisikia kilio chake na akamkubalia na akamuondolea tatizo lake. Allah tabaraka wa taala anasema fastajabna lahu, tukamkubalia na kumuitikia maombi yake, wanajainahu minal ghammi, na tukamuokoa kutokana na lile tatizo kubwa, wakadhalika nunjil mu'minin, hivyo hivyo basi ndivyo tunavyookoa waumini wakiwa na matatizo yao, kama alivyookolewa Yunus katika tatizo kubwa hili ambalo kibinadamu huwezi kutasawar kwamba mtu anaokokaje. Yuko ndani ya maji, yuko ndani ya tumbo la samaki, lakini mtu huyu pia anaokoka. Sasa wewe ambaye uko peupe, hauko kwenye chochote, ni mimbabi aula kumlilia Allah tabaraka wa taala na kumwelekea ili Allah akujibu yale matatizo yako. Tuna matatizo mingi. Leo sisi twamwacha yule ambaye ana uwezo wa kutuondolea matatizo, twenda wapa wanadamu wenzetu matatizo yetu ili eti watuondolee shida tulizokuwa nazo. Mtu ataka kazi ataenda kwa mganga, bwana mimi kumetoka nafasi za kazi, hebu nipige pige chale ngapi hapa kapate kazi. Huyu mtu ni mgonjwa atakimbilia huko. Mtu jamani, hawa watu hawana uwezo huo, hawa ni wadanganyifu, ni waongo hawa. Wakuliliwa ni Allah tabaraka wa taala ambaye ndiye anaoendesha huu ulimwengu. Manabii, hizi visa vyao tunavyopita, manabii wote waliopatwa shida, hakuna hata mmoja alikengeuka kutomlilia Allah tabaraka wa taala shida zake. Kwa nini mimi na wewe twamwacha mwenye haki ya kuliliwa, twaenda kwa yule ambaye hana njia ya kuliliwa? Angalia Allah tabaraka wa taala, siku zote nasema hili, mageti yote ya wanadamu, hata awe na uwezo gani, hawezi kuandika jambo fulani hapa twasaidia, au akaandika tajiri kwamba sisi hapa twatoa sadaka, utosikia. Na kama atatoa sadaka basi utasikia kwa wenzio tu, bwana fulani Jumatano unasikia atatoa sadaka, lakini huwezi kwenda ona geti limeandikwa kwamba mwenye shida haje hapa. Lakini mlango wa Allah umeandikwa hivyo. Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi. Mlango wa Allah peke yake ndio ulioandikwa kwamba mwenye shida aende mbio mbio na Allah atamuondolea haraka. Sasa tuacha geti lililoandikwa kwamba kuna shida zaondolewa, twenda tafuta kwa watu ambao hawana uwezo wala hawakuandika wala hawajajitangaza chochote katika kuonyesha uwezo wao waliokuwa nao. Kwa hiyo mitume hawa Allah tabaraka wa taala aliwaondolea matatizo, mmoja wapo akiwa ni huyu Yunus ambaye kisa chake ni cha maajabu sana. Kisa chake cha maajabu, samaki akumeze, bahari ikumeze, alafu uwe mzima na uendelee na kazi baada hapo. Lakini haya ni kuonyesha uwezo na ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Fastajabna lahu wanajainahu minal ghammi wakadhalika nunjil mu'minin, tukamkubalia maombi yake tukamuokoa katika matatizo, na hivyo hivyo ndivyo ambavyo tutawaokoa waumini wale ambao watakuwa na shida zao. Amemalizana na nani? Na Yunus katika aya hii. Ni wangapi huyo? Wanane, eh? Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Allah tabaraka wa taala anasema na Zakaria naye idh nada rabbahu, pale alipokuwa akimuomba Mola wake, rabbi la tadharni fardan, ewe Mola wangu na kuomba usiniache mpweke, wa anta khairul warithin, na wewe ni mbora wewe ni kurithi. Angalia aya hii ilivyokomeka, imeishilia na kusudio la Zakaria. Zakaria alikuwa anaomba mtoto kwa sababu gani? Aya hii mwisho wake ndio inaeleza lengo la Zakaria. Je, Zakaria aliomba mtoto ili arithi ufalme wake? Au Zakaria aliomba mtoto ili arithi amali zake na da'wa yake anayoifanya kulingania watu? Tuelewana eh? Hii aya mwisho ndio inatuonyesha kwamba alikuwa na lengo gani la kuomba mtoto. Angalia anasema idhnada rabbahu, pale alipomuomba Mola wake, rabbi la tadharni fardan, ewe Allah usiniache mpweke, jalie mtoto, wa anta khairul warithin, na wewe ni mbora wa wenye kurithi. Kama ni mali hizi, kama ni mambo ya dunia haya, Wewe ni mbora wenye kurithi, kwa sababu wataondoka watu wote, wewe utarithi dunia. Lakini mimi nataka mtoto kwa ajili ajesimamie kazi hizi. Na hapa ndipo tunapopata istimbati kwamba mitume hawarithiwi, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi manabii haturithiwi, tunachokiacha katika mali ni sadaka. Tumeelewana eh? Na Zakaria analionyesha hili hili kwamba kama ni mali zangu, kama ni mambo ya kidunia, wa anta khairul warithina, wewe ndio utakaorithi dunia na vilivyomo Allah, lakini mimi nataka mtoto ajisimamie dawa. Wakati huo akiomba hivi, Zakaria ni mtu mzima na mke wake tayari amekuwa ni mtu mzima, ameshafika kwenye ukomo wa kuzaa kwa mwanamke, lakini anamwelekea Mola wake. Na baadhi ya mufasirina wanasema Zakaria alipata fundisho kubwa la kuongeza juhudi katika kumuomba Allah tabaraka wa taala baada ya kumuona Maryam aliyokuwa akimlea pale nyumbani. Zakaria katika kumlea Maryam, yeye pia alitokewa na kura. Watu wengi walitamani kumlea Maryam mamake Isa alayhi salatu wassalam, lakini katika kugombania kwao kura ikamwangukia nani? Ikamwangukia mzee Zakaria. Allah tabaraka wa taala anasema dhalika min ambahi alghaibi nuhihi ilaik wama kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wama kunta ladayhim idh yahtasimun. Wewe Muhammad, twakusimulia habari hizi za siri hizi, wewe ukuwepo wakati watu wanapiga kura kwamba ni nani kura itamwangukia kumlea Maryam, na wala wewe ukuwepo wakati wakipingana huyu ataka hivi, lakini sisi twakusimulia ili ujue hizi ni habari za siri. Kwa hiyo kura ilipopigwa ilimwangukia mzee Zakaria, na yasemekana kwamba mama yake mke wa mzee Zakaria ni mamake mdogo Maryam. Kwa hiyo ikawa ni vizuri kabisa mzee Zakaria akapata nafasi ile, akawa nyumbani kwake anamlea Maryam. Lakini mzee Zakaria alishangazwa na maisha ya Maryam. Allah tabaraka wa taala anasema kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Kila anapoingia katika mihrabu, katika chumba anachofanyia ibada Maryam, mzee Zakaria anakwenda ona vyakula vya ajabu. Tena afadhali ingelikuwa chakula, baadhi ya mufasirina wanasema wanaona matunda ambayo sio ya msimu ule. Matunda ambayo sio ya msimu ule wanayakuta kwenye chumba cha Maryam. Mzee Zakaria siku moja akamuuliza yule binti, sasa wewe haya unayapata wapi wewe? Mbona utustaajabisha msichana wewe? Maryam jawabu lake lilikuwa moja tu, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah anamruzuku amtakaye bila hisabu. Unalika daa Zakaria rabba. Hili likawa ni fundisho la Zakaria kuanza upya maombi ya kumuomba Mola wake, kwamba kumbe Allah ana uwezo wa kumpa mtu bila ya sababu. Tumeelewana eh? Mariamu hakuna mtunda wote hapa nyumbani kwetu, lakini anapata matunda. Hakuna duka lolote la chakula, lakini anapata chakula. Kumbe Allah akiombwa aweza akampa mtu bila ya sababu. Ndipo mzee Zakaria alipoanza kufanya juhudi kwamba japokuwa mke wangu amesimama katika dalili za kupata ujauzito, lakini ngojea nimwelekee Mola wangu. Ndipo mzee Zakaria, hili likawa ni somo kwake yeye kwamba kumbe Allah pia ana uwezo yeye ya kumpa mtoto pamoja na utu uzima wake, pamoja na mke wake kufikia ukomo wa kupata ujauzito. Akaanza kuingia kwenye na kweli Allah tabaraka wa taala akamjalia Zakaria mkewe kushika ujauzito, lakini dua ikawa imefanya kazi hiyo. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anazungumzia hapa, fastajabna lahu, tukamkubalia maombi yake Zakaria ya kuomba mtoto amrithi. Tumeelewana eh? Wa wahabna lahu Yahya, na tukampa yeye kijana Yahya, tukampa yeye mtoto anaitwa Yahya. Na Allah tabaraka wa taala alimchagulia jina hili kama tafaulan, na pia ni mafunzo tupeane majina ambayo yatakuwa na mvuto mzuri katika maisha yetu. Sio mtoto wamuita shida, mtoto wamuita matatizo, mtoto wamuita masumbuko, mtoto sijui wamuita vurugu, mtoto sijui wamuita kapinde, sijui majina ovyo ovyo. Majina haya yana athari kwa watoto wetu. Angalia bwana mmoja, yasemekana huyu bwana alikuwa kila anapozaa mtoto, mtoto akufariki.
Kila anapozaa mtoto, mtoto ufariki. Ndipo alipoamua mwanae kumuita Yahya. Anasema samaituhu Yahya li Yahya falam yakun, tumeelewana, qada'u amrullahi fihi sabil. Nimemuita huyu Yahya ili apate kuwa hai. Wenzie niliwapa majina mengine, kila naompa afariki. Ngoja huyu nimuite Yahya ili apate kuwa nini? Kuwa hai. Japokuwa kadhaa ya Allah haizuilii mtu kufa eti kwa sababu kaitwa Yahya. Atakufa ikifika zamu yake. Lakini mimi tafaulan namuita mwanangu Yahya ili apate kuwa hai. Kwa hiyo maana yake na sisi pia watoto wetu tuwaite majina mazuri. Innakum satud'auna yawmal qiyamati biasma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Siku ya kiyama mtaitwa majina yenu na majina ya wazazi wenu. Yafanyeni mazuri majina yenu na watoto wenu, ili mkenda hito basi muitwe majina mazuri. Sasa waitwa masumbuko, kwamba wasumbua watu kwa mahshar, waitwa matatizo. Jamani, haya majina sio mazuri kwa sababu yanakuwa na athari katika maisha ya vijana. Mtoto wako usimpe jina zuri, mchagulie jina zuri. Usimpe jina baya, mchagulie jina zuri, ili huenda ikawa ni tafaula na ikaswadif yale ambayo yamekusudiwa katika jina hilo. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya, tukamkubalia maombi yake na tukampa. Anatumia fi'il wahaba ya hiba, maana yake yaonyeshe yeye ilikuwa pia ni mzee tayari na mke wake hawana kazi tena kuweza kupata mtoto. Allah ametoa mtoto huyu bila ya juhudi zozote za kiubinadamu. Ni Allah mwenyewe kwa ufundi wake alitaka mke yule, kwa sababu ilikuwa yale uzazi hana tena, yule mama amekoma kabisa. Lakini Allah atatueleza huko mbele namna gani alimfanyia operesheni ya kiumungu mke yule mpaka akapata tena kupokea ujauzito ule na kumzaa Yahya. Wa aslahna lahu zawja, Allah tabaraka wa taala asema tukamrekebisha mkewe mzee Zakaria. Maana yake ilikuwa hana uzazi tena, hana mayai ya kutunga mimba, lakini Allah akamfanyia operesheni ya kimiujiza, ikawa akampandikiza baadhi ya vitu ili mimba itunge, na mimba ikatunga kweli, akazaliwa Yahya. Wa aslahna lahu zawja, tukamrekebishia na kumtengenezea mkewe. Innahum kanu yusari'una fil khairati, hakika ya wao walikuwa wakipupia na kwenda haraka kuyafanya mambo ya kheri. Wayad'unana raghaban wa rahba, na wakituomba sisi kwa matarajio na kwa hofu. Wakanu lana khashiin, na wao walikuwa siku zote ni wenye kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hao mitume Allah anasema innahum, hakika hao mitume wote tuliowazungumza huko nyuma, kanu walikuwa yusari'una fil khairati, wakishindana na kufanyia pupa na haraka mambo ya kheri. Wayad'unana raghaban wa rahba, na wakituomba sisi kwa matarajio na kwa hofu. Wakanu lana khashiin, na walikuwa sisi ni wenye kutuheshimu na kutunyenyekea. Tumuombe Allah tabaraka wa taala ayajalie yale ambayo tumefundishana yawe katika mizani zetu za siku ya kiyama. Rabbana arina haqqa haqqa warzuqna tibaa wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wa akhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.